Kabisa, tuambie majina yako.
Oscar Mugata Wanjala, Kamkunji, stage number 5,
Unatoka maeneo gani? Kamkunji wapi? Wapi?
hapa Eldoret.
Hapa Eldoret.
Yes.
Uko na miaka mingapi?
29.
29.
Yes.
Tuambie shida yako kidogo kwa ufupi.
Kwa ufupi, macho ya left ya pande hii iliharibika 1995 nikiwa shuleni hapa Eldoret.
Aha.
Alafu sasa hii ingine ilikuja ikapata ajali 2013. Sasa hii wakati kuna kijana alindunga, ilikuwa bahati mbaya. Alafu ikaanza kufunga peke yake, ikapotea kwenda kwa madaktari wakasema haiwezekani. Imekaa muda imedestroyiwa kwa upande wa nyuma. Sasa sitaweza kuona, niendelee kuona na ingine. Wakati ilifika 2013 nikiwa kazini, trailer ndio ilinigonga ikang'oa hii mfupa, macho ikafinyika kwa ndani. Alafu ika affect mpaka na mguu.
Ika affect na miguu.
Na miguu. Sasa hapa nyuma hii madaktari wanasema mpaka ibomolewe, ivutwe hii mshipi, mguu ni mfupi. Ndivyo.
So sijui kama uliweza kutembelea hospitali yoyote hivi karibuni?
Nimekuwa Sabatia, wakaangalia macho wakasema haiwezekani, wakanirefer hapa Eldoret.
Aha.
Wakaleta referral, wakanipea dawa wakashindwa, wakanituma district. District nikaenda nikaangaliwa ikashindwa. Kwa hivyo wakatoa uamuzi haiwezekani.
Haiwezekani.
Yes.
Na pia miguu hujakuwa ukitembea tangu, kwa sababu unasema macho iliweza kuathiri miguu.
Mguu lakini on the right foot. Hii ya left hii inaweza jivuta kwa chuma kama naenda kujisaidia ama shughuli ambazo ni important. Nikajivuta sababu ya left iko na nguvu. Hii ya pande ina nguvu kusimama vizuri.
Unasema hii ingine haina nguvu kabisa kabisa.
Haina nguvu kabisa.
Haina nguvu.
Yes.
Na umesema uliweza kutembelea mahospitali.
Yes.
So daktari walisema nini hatimaye?
Hatimaye walisema hiyo haiwezekani, nikubali vile niko na tuachie Mungu kazi yake.
Aha.
Lakini ikiwa nitawezekana kufanikiwa hii mguu ndio inaweza bomolewa, mishipi ya nyuma ivurutwe, manake mguu ni fupi. Ndivyo.
Umekuja katika mkutano wa Bwana, uko na matarajio gani?
Amen. Matarajio yangu nipate kuona, nitembee tena salama, na ninajua kwa Mungu inawezekana. Amen. Asante.
Kuja pale niko.
If you can see me, come where I am.
This man was healed yesterday.
Huyu mtu aliponywa jana.
A watchman.
Alikuwa mlinzi.
And I am told, we are going to hear from him, but I am told
Na nimeambiwa, tunaenda kusikia kutoka kwake, lakini nimeambiwa
that a truck ran over him.
kwamba lori lilimkanyaga.
Naweza kuniona?
Yes.
Thank you so much. I know a lot of things happened on you, including the healing of your eyes. But I want to begin with your crippledness on this wheelchair.
Najua mambo mengi yalikutendekea kuhusiana pia na macho yako, lakini nataka kuanza na uponyaji wa kuwa kiwete.
Now, come to me then, if you can see me.
Sasa njoo kwangu basi, ikiwa unaweza ukaniona,
Touch me.
uniguze.
Then you can see me. Now follow me.
Basi unaweza kuniona, nifuate.
Hallelujah.
Yes, man of God.
And then I have a newspaper here that covered your story.
Alafu niko na gazeti ambalo lilichukua hadithi yako.
Paralyzed man appeals for help. That's you.
Yes.
Oscar Wanjala, 28, a once strong and determined man from Malava, Western Kenya, recounts in a teary mood how tribulation and misfortune reduced his normal life to a blind, crippled beggar in the streets of Eldoret. Father, thank you very much in the name of Jesus.